Vikali shirika la taifa la kusimamia ukame kwa kutowasaidia wenyeji vilivyo licha ya ukame ambao unaendelea kuangamiza. Akizungumza katika hafla ya kuwarudishia shukrani wenyeji kutoka eneo hilo kwa kumchagua katika uchaguzi uliopita, mbunge huyo aliomba serikali kuu kuchukua hatua za dharura na kuhakikisha kwamba watu na mifugo hawaangamizwi na ukame. Farah pia ameomba Rais William Ruto kutangaza ukame kama janga la kitaifa ili wakazi wapate usaidizi zaidi.
All the animals have been taken to all those areas. Most of them died all on the way. Over 50 billion Kenyan shillings of animal have been lost. This is too unfortunate. The government is not helping its people. They have neglected completely. The people that were left behind are also suffering. Very soon, or even at the moment, you will find all along that people who are succumbing to this starvation. This is unbelievable. We're in a country governed by law. We have a government that are supposed to take care of its people. But where is the government?
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, ila ni kusema asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za Dira ya Wiki. Mungu akipenda, kesho pia ni siku. Jina langu ni Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara amekuwa ni Damian Evans.